Kwa jina naitwa Baraka Mohamed Shamte, ni mzee na muasisi wa Afro Shirazi na CCM. Sasa hivi ni kiongozi mstaafu. Nataka kuchukua nafasi hii nizungumzie kidogo hali ya kisiasa na matukio yaliyopo dhidi ya matamko ya ACT Wazalendo waliotoa hivi karibuni katika kupinga mkurugenzi Faina asiwe mkurugenzi wa uchaguzi, na ikiwa hataondoshwa yeye, wanajipanga na kujiandaa kikao chao Jumapili hii wanafanya ili wanakusudia kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi maoni yangu ni kwamba hawa viongozi wa ACT Wazalendo wanajimilikisha suruali serikali ya umoja wa kitaifa, wanafikiri ni yao chama chao peke yao. Lakini serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ni kwa ajili ya vyama vingine vyote viliomo katika nchi, vinatakiwa vishirikiane tupate umoja na mshikamano ili iondokane ile chuki ya kikabila, ubaguzi na ya kutengana. Na tumepata bahati nzuri sana kumpata Dr. Ali Hassan Mwinyi. Mara hii yeye kwa uwezo wake na uhajushi wake ameweza kusimamia na kitu hichi amekianzisha upya, na amechukua nafasi kuwapa nafasi viongozi wa ACT Wazalendo akiwemo makamu wa kwanza wa rais. Nafasi ya makamu wa kwanza wa rais ni nafasi muhimu. Moja katika objective yake kubwa aliyopewa katika kazi ni kumshauri rais. Na kwa nini makamu wa kwanza wa rais asichukue hatua ya kukaa na rais wa Zanzibar wakashauriana katika mambo haya ya uteuzi? Anangojea uteuzi umeshafanyika, sasa hivi anawaachia wafuasi wake wafanye vurugu. Hichi si kitendo cha busara. Serikali ya umoja wa kitaifa ni serikali ya umoja wa vyama vyote. Na kwa sababu ya kujua hilo, vyama vidogo vidogo vyote 9 ambavyo vilishirikiana katika kuunda ile kamati ya kitaifa ya kuweza kuweka mustakabali wa Zanzibar wametoa tamko kwamba wao hawaungani na ACT Wazalendo katika suala hili. Wanasema kwamba, na kwa kweli na ndivyo ilivyo, Rais wa Zanzibar ana mamlaka kwa mujibu wa katiba kumteua mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Faina.